Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania. Gwanta Gwai, Zindo Manda Magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, ni PTV Tanzania kwa mara nyingine tena tunakutana katika channel yako namba moja kabisa mjini na mimi Ngovi Zedon. Sasa leo moja kwa moja tuko na brother wa Zedianto, kaka wa Zedianto. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mwanamuziki Zedianto, na akiwa ameingia kwenye trending nyingi sana kwenye media nyingi sana akiwa anazungumziwa hususan kuwa mahusiano yake yeye ambayo yanaendelea na Wastara na pia mke wake. Pia kuna vitu vingi sana ambavyo anaifunguka ambaye mke wake ambaye ameachana naye, lakini leo tunaye kaka yake Mr. Pimbi. Inakuwaje bro?
I say Mungu ana bless.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kaka wa Zedianto, ni kwa mara nyingine tunakuja kupiga story na wewe kuhusu vitu ambavyo vinaendelea kati ya mdogo wako. Mdogo wako sasa hivi anapitia kwenye changamoto nyingi sana. Kama bro, unaweza ukaongeleaje hili?
Mimi nimekaa na Zedianto nikampa dodoso tu kidogo. Kwamba jaribu kumwangalia yule mwanamke alikopitia. Unajua, angalia kama unamfahamu Bondi, alikuwepo ni mtangazaji, lakini alikuwepo mwigizaji. Alikuwa na mahusiano na yule mwanamke yule. Huyu unayemsema ambaye ndio saizi anatoka naye. Angalia yule mshikaji ameishia wapi? Hakuna popote alipokwenda. Sawa? Huyu mwanamke ni mtapaji tapaji. Kati ya wanawake Bongo Movie ambao wanatapatapa na wanaume ovyo. Mimi nashangaa kwa nini wanamsema sana. Unajua Wema amesemwa sana, lakini Wema mstaarabu. Yaani huyu mwanamke anatapatapa na wanaume. Mwaka mmoja anaweza akamaliza wanaume 1000. Na hiyo ni idadi ambayo nyinyi mnaijua, kwa sababu kuna idadi zingine hamzijui. Sasa angalia mwanamke ambaye tayari ana mkosi, ana nuksi. Unajua unapooa mwanamke ambaye ana nuksi, ina maana hata wewe mambo yako hayatakwenda. Unapooa mwanamke mwenye baraka, ina maana mambo yako yanakwenda vizuri. Sasa Zedianto nishamwambia kuna anguko linakuja. Anguko hili linalokuja ni kubwa kwa Zedianto. Hatosikika, hatosikilizika. Yani hata studio atashangaa akiingia studio maproducer wanamkimbia. Hata nyinyi watangazaji mtamkimbia.
Na wewe ulivyosikia kuwa mahusiano haya ya Zedianto na Wastara, wewe kama kaka wa Zedianto, kitu gani ambacho ulipata nafasi ya kumshauri Zedianto?
Mimi nimekaa naye nikamwambia, angalia mlolongo wa huyu mwanamke. Kuanzia pale alipoanza kusikika katika soko la kiwanda cha Tanzania mpaka hapa alipofikia. Ni mwanamke wa kubadilisha badilisha tu. Yaani fashion yake kubadilisha wanaume. Angalia ni mwanaume gani ambaye katika hawa aliwabadilisha alifanikiwa? Nitajie mwanaume ambaye alifanikiwa akiwa aliko naye. Hamna. Mwangalie, unamwona mtu kama Wema. Wema, ukiwa na mahusiano na Wema ujue wewe umefanikiwa. Unajua kwa sababu gani? Yule ana nuru, ana baraka, ana jasho zuri, ana upepo mzuri. Yani maneno yake yametiwa nakshi. Maneno yake yametiwa baraka. Sasa ukiwa naye lazima ufanikiwe. Ndio maana unaona Idris Sultan alifanikiwa, Diamond alifanikiwa. Nani ulimwona alikuwa na njaa aliyekuwa na Wema Sepetu saizi ana njaa?
Hapana.
Hamna. Sasa mwangalie huyu unayemsema wewe ana nuksi. Nimeshamwambia mdogo wangu Zedianto, nikamuonyesha listi yote mpaka unajua mpaka yule mbunge wa kule saizi hana nafasi tena. Nini hiyo? Nuksi, upepo mchafu. Sasa Zedianto kitakachomkuta ni anguko kubwa sana.
Inasemekana kuwa Zedianto amemwacha mke wake kwa sababu ya Wastara. Bro, unaweza ukazungumziaje mtu anamwacha mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu kwa sababu ya Wastara? Kwa upande wako wewe, kitu kama hichi, kama kaka wa Zedianto, unaweza ukazungumzia kitu gani hapa?
Nimeshamwambia Zedianto atafakari, huyu mwanamke hafai. Hivi kweli wewe unaweza ukaingia kwenye mgogoro wa mke wako wa ndoa kisa mwanamke wa nje? Mwanamke wenyewe wa nje huyo ana mlolongo wa nani, wa nuksi za wanaume. Katoka na huyu, katoka na nani, karudi na huyu, katoka na huyu. Mwanaume gani alokaa naye mwaka mzima niambie? Akijitahidi amekaa miezi miwili, mitatu, siku mbili, siku tatu, kaachana naye. Sasa Zedianto angalie, anguko kubwa sana linamkuta.
Wanasema kuwa Wastara sasa hivi ana mipango ya kuoana kabisa ndoa na mdogo wako.
Ndoa Wastara angefunga ndoa zamani. Ndoa Wastara kafunga ndoa Dar es nani Zanzibar, ilikaa muda gani? Na akitaka apate nuksi ya mwaka afunge ndoa.
Na Z Anto.
Yaani Z Anto afunge ndoa. Mdogo wangu namwambia Z Anto, ukitaka upate balaa la mwaka anguko likufikie, funga ndoa.
Kwa hiyo familia yenu nyie haimtaki kabisa Wastara kuingia katika ndoa na Z Anto.
Nani anayemtaka yule mwanamke? Kila mtu anataka mtu ambaye unajua hata mtu unapotaka kuoa. Unajua wazee wa zamani walikuwa na akili sana. Unapotaka kuoa katika familia wanaangalia vitu vingi sana. Umeona, wanaangalia tabia, wanaangalia nuksi, wanaangalia ile familia ukioa tu unatajirika, ile familia ukioa tu watoto unaooa wanakuwa na akili, ndio unaenda kuoa. Umeelewa? Ile familia bana kwao wana ukoma. Hatuendi kuoa kwa sababu ule ukoma ule utakuja, au kuna maradhi fulani kwenye familia, yale maradhi yatahamia kwenye familia yetu tukioa. Kwa watu wazee wa zamani walikuwa na akili. Sasa Z Anto aliangalia hili. Amtathmini tu yule mwanamke kuanzia alipoanza mpaka sasa.
Lakini mambo haya mengi yamekuja baada ya video ya Z Anto mpya ambayo ameshuti na Binti Kiziwi, kuwa Wastara aliona kama kuna karibu fulani kati ya Z Anto na Binti Kiziwi kama akatenda kubomoa mahusiano yao. Wewe unaweza ukazungumziaje hapa Binti Kiziwi na kuunganishwa huko?
Ni wivu tu, kwa sababu Binti Kiziwi ni mwanamke ambaye ana baraka na Z Anto. Binti Kiziwi ndio ametoka na Z Anto. Kwa hiyo yeye Wastara akae pembeni, awache watu ambao damu zimeendana na nuru yao au ama nyota zao zimeng'aa, waache ziende. Kwa sababu Z Anto katoka na Binti Kiziwi.
Watu wanasema kuwa nani Wastara ni bibi anambemenda Z Anto.
Na ni bibi kweli, yule si mtu mzima? Yule mtu mzima yule bibi kwa Z Anto. Mwili, umri mkubwa. Hata umri ule wa kukutana na watu wengi. Nani Wastara kakutana na watu wengi sana, wanaume wengi sana.
Ndio.
Hey.
Kwa hiyo amwachie Binti Kiziwi nafasi yake.
Amwache mtoto ajienjoy yale maisha mazuri. Z Anto alikuwa anakuja vizuri sana, Z Anto katoa nyimbo nzuri sana Binti Kiziwi. Imefanya vizuri, lakini sasa hizi Z Anto nuksi.
Mke wake naye kule kwa nani analalamika kuwa Z Anto ametelekeza watoto sasa hivi kwa sababu ya Wastara.
Zote laana hizo. Zote, yaani hiyo inakuonyesha Wastara ni mwanamke wa namna gani. Hizo zote laana.
Kama familia na kama kaka wa Z Anto, kitu gani ambacho unaweza ukakiongea kwa familia kuhusu mdogo wako?
Ngoja nikwambie jambo moja. Unapozidi kunihoji mimi unanitia sumu kwenye nafsi yangu. Na sumu unaoitia kwenye nafsi yangu maana mimi sipendi ndugu yangu apate anguko kubwa. Sawa? Kwa hiyo naomba tuishie hapa. Tuishie hapo sababu utanipandisha sumu, nitaongea vitu vingine ambavyo mimi nitaweza kupelekwa hata mahakamani kwa matamshi. Unajua matamshi yanaweza kupeleka mahakamani yakakufunga. Naomba nisiendelee kufunguka kwa sababu ninayo mengi sana. Nikifunguka hapa yule mwanamke wa Tanzania watampiga mawe. Sasa tuache tuishie hapa hapa, mimi msinitafutie matatizo. Inatosha.
Neno la mwisho ambao unaweza kuambia Watanzania, pia tunajua wewe ni mwigizaji mkubwa sana, japokuwa pia una familia yenu ina mastaa wengi sana akiwepo Z Anto. Unaweza kuambia nini?
Mimi napenda tu kuambia Watanzania waendelee kumwombea dua blaza wangu, kwa sababu nimeshaona yule mwanamke anaonekana kamloga. Kamloga, na ndio maana Z Anto anashindwa kuchomoka. Sababu tumeshakaa kama familia. Ukiona familia imekaa kumwambia ndugu yetu bana toka kwenye hilo tatizo, alafu yeye bado hatoki, na maana kalogwa. Kalogwa akapiga madua dua. Unajua yule mwanamke ameenda sana Zanzibar, ameenda Komoro Komoro sana. Kwa maana yake anajua kupiga dua kweli kweli. Sasa kama anajua kupiga dua na anapuliza puliza vizuri. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania tumuombee Z Anto wote kwa pamoja ili ndugu yetu aondokee na hili janga.
Kwenye albamu ya Konde Boy pale Mlimani City waliongozana wakiingia wote.
Nani albamu haijafanya vizuri na imefungiwa fungiwa albamu ya Harmonize kwa sababu Nux imeingia kwenye shughuli.
Kwa sababu Nux ambayo imeingia kwenye shughuli ya.
Naomba uniache ndugu yangu.
Bwana bro, ilikuwa ni
Nikiendelea kukaa hapa utanikasirisha, nitakasirika vitu ambavyo
Bwana, ilikuwa ni interview na brother yake Z Anto kuhusu vitu ambavyo vinaendelea kuhusu mdogo wake kuwa na maustara na wastara. Vitu vingi sana amefunguka hapa, vitu vingi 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 sana. Sasa kitu kizuri cha kwamba endelea kutufuatilia kama PTV Tanzania, ili mradi uburudike zaidi na uenjoy kile kitu ambacho kinatoka kutoka hapa, kwa sababu hapa ndio unaambiwa sehemu ya burudani, utafly, utaenjoy na kutoa stress zako. Wewe fuatilia tu channel namba 1 in town kwa swala kama hizi za entertainment. Ilikuwa ni exclusive. Mimi ni Ngovi Zedon. Thank you.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.